Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini bwana? Alhamdulillahi ala ni'mati al-iman bih, walhamdulillahi ala sharafi al-islam lah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ikuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu iliyojaa dhambi katika jambo hili. Fausikum wa nafsi almudhniba bitaqwa Allah. Kisha leo tuzingatie kwamba kuna mambo ambayo mwanadamu akifanyiwa anayapenda sana nafsi yake. Katika hii dunia hapajapata kuumbwa kitu kizuri kama mapenzi. Hubu, mapenzi ndiyo kitu kikubwa sana ambacho kila mtu anakitaka. Anataka mtu anapigana apendwe na mama yake, kwa sababu mwisho wa mapenzi ya mama anaweza mtu akaenda peponi. Ataka mtu apendwe na baba yake, anataka mtu apendwe na mpenzi wake, pengine wala hajamuoa au wala hajaolewa naye, lakini anataka apendwe. Anafanya kila njia, anatoa hichi, anatoa hichi, anampa mwanamke yule, mara kampa hichi, mara kampa pesa, mara kampelekea kitu gani, mara zawadi hii. Yote yale ni kwamba anataka apendwe. Na mwingine kamuoa mke wa halali, lakini pia anataka apendwe. Kwa hiyo mapenzi yako namna nyingi sana. Mapenzi ya baba kwa mtoto, mapenzi ya mtoto kwa baba, mapenzi ya mtoto kwa mama, mapenzi ya mama kwa mtoto, likewise, yani inakwenda kwa namna zote. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna mapenzi ya mtume Mwenyezi Mungu juu ya umma wake, sallu ala nabi. Na kadhalika kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla waala kwa waja wake, na hayo ndiyo makubwa mno. Yale yote ambayo tunashughulikia duniani hapa, hata tuyapate 100 juu ya 100, ikiwa hayaiingia ndani yake mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi ni mapenzi ya mwisho wake ni kujuta tu, hakuna pengine. Mapenzi yoyote ikiwa hayajaingia mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndani yake, mapenzi hayo mwisho wake ni motoni. Kwa hiyo tunazinduana leo kwamba pigana unapopigana duniani, nenda unakokwenda, fanya kazi zako, swali, rudi huku, safiri, lakini jitahidi usife ila uwe umepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu au radhi zake. Na tujue ya kwamba siku ya Kiyama Kutakuwa na makundi mawili tu, hakuna kundi la tatu. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, yule ambaye kwa enyi mlioamini, yule ambaye kwamba atakwenda kinyume katika dini yake atarudi, atartadi, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atawaleta watu ambao kwamba yuhibbuhum wa yuhibbuna, yeye Mwenyezi Mungu atakuwa anawapenda na wao watampenda Mwenyezi Mungu. Both ways, njia zote mbili, watampenda Mungu na yeye atawapenda, na hao ndio watakuwa watu wa peponi. Adhillatun alal mu'minin a'izzatun alal kafirin. Mwenyezi Mungu anaendelea mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu akatuwekea njia za kupita mpaka tupate mapenzi yake yeye. Akamwambia mtume wetu, waambie qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, Muhammad waambie ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu kweli kweli nifuateni mimi. Kwa hiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu tutapata kwa nini? Mutabaati Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kwa kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kwenda kinyume naye na mtume wake. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala akatangaza wazi kwa wale ambao wamempenda na akawapenda. Miongoni mwa hadithi zilizokuja, hadithi ya Imam Bukhari namba 6502, Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan, yule ambaye mimi nikawa ni mtu nimempenda. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mimi nimempenda mtu halafu kuna watu wakafanyia uadui mtu kama yule, basi nasema hivi, faqad adhantuhu bil harbi, mtu huyu, watu hao wanamchukia ninempenda mimi, nimewatangazia vita. Naam, nini maana yake? Maana yake kwamba Mwenyezi Mungu akikupenda, basi kila anayekuchukia huwa ni adui wa Mwenyezi Mungu. Na mapenzi yanapatikana kwa kufanya amali za Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake kama ambavyo tumesema. Na haya mapenzi yalipatikana zamani, wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu hai, watu wakapata mapenzi mpaka Mtume akawaambia Mwenyezi Mungu anakupenda. Mmoja wapo Saidina Ali, tutoe mfano mmoja kwa sababu ya wakati. Saidina Ali radhiallahu anhu alifanya mambo mengi katika Uislamu mpaka ikafika pahala, kuna siku katika vita vya Khaibar, vita vikali sana, mtume akapigana, Mayahudi wakawazonga Waislamu, ikawa patashika nguo chanika, hawaingii hawatoki waumini, balaa moja kwa moja. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaitisha watu kama hivi msikitini, kisha akawaambia, jamani nyie, nataka kumpa mtu bendera ya Uislamu akapiganishe vita na ashinde. Masahaba kila mmoja pale anatamani hapo yeye. Tena akasema kwamba la u'tiyanna hadhihi raya, bendera hii nitampa mtu ambaye kwamba kesho, anasema kesho nitampa mtu bendera ambayo kwamba yaftahu Allahu ala yadayhi, Mwenyezi Mungu atampa ushindi wa vita katika kwa ajili yake yeye. Mtu huyo ana sifa moja kubwa sana, yuhibbu Allaha wa rasula, mtu huyo anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio sifa hiyo. Vita vikubwa, uwa ni kuue, piga ni kupige. Maadui wakubwa wa mtume alikuwa ni Mayahudi. Hao maadui wanapigana vita, mtume anatoa maagizo kwamba mimi vita hivi tutashinda kwa kumpa bendera mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anampenda. Basi akasema tena wa yuhibbu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu vile vile na mtume wanampenda mtu kama huyo. Masahaba wakaanza kutazama, jamani, nani atakuwa huyu? Mtume akasema kesho atampa mtu bendera ambaye Mungu anampenda, na huyo mtu anampenda Mwenyezi Mungu mtume wake, nani huyu? Kucha wakawa masahaba hawakulala majumbani kwao, na mafikra, kila mmoja anajaribu kutasawar kwamba atakuwa fulani, labda atakuwa Umar, labda atakuwa Ali, labda atakuwa Uthman, labda atakuwa Talha, labda Abu Dharri, labda atakuwa Amru, labda atakuwa Ammar. Atakuwa nani huyu ambaye Mwenyezi Mungu anampenda? Nani? Watu wamefanya mambo makubwa, watu wametoa, watu wamepigana, watu wameuawa. Leo mtume anasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye Mungu anampenda, mtu huyo ndo atapewa bendera, atapiganisha vita na atashinda, kuwashinda Mayahudi, maadui wakubwa wa Uislamu. Masahaba usiku ule wakawa kila mmoja anachekecha kichwa chake, labda mimi itakuwa, maana mimi nimefanya kitu kadha kadha, labda hivi. Hadithi inasema ya kwamba fabata an-nasu yadukuna lailatihim, watu kucha nzima wanachungulia chungulia na mafikra na mawazo.
Falamma asbaha an-nas, kulipokucha asubuhi, watu wakadau ala rasul, watu wote wakaenda kwa mtume, kila mmoja anatarajia kwamba mimi bwana sifanye maskhara bwana, mimi nasimama usiku, mwingine anatoa kwa siri, mwingine anasimama usiku kwa siri, mwingine anasoma Qur'ani kucha nzima, mwingine anatunza mayatima, mwingine anatunza wagonjwa, mwingine anatunza wajane, mwingine watu wanafanya amali nyingi kwa siri, anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu mtu ambaye Mungu anampenda nani? Ikawa swala gumu sana. Wakakusanyika watu, mtume akatoka akawatazama wote wale, kisha akarudisha kichwa chini kama kwamba hajamuona bado mtu ambaye Mwenyezi Mungu anampenda na anapenda Mungu na mtume wake. Ikabidi mtume Mwenyezi Mungu sasa aulize, aina Ali ibn Abi Talib? Jamani nye, Ali yuko wapi? Ibn Abi Talib yuko wapi Ali? Faqila, Ali hakuja siku ile. Watu wote wamekuja pale kwa kuja kutajia kwamba watachaguliwa, Saidina Ali hakuja. Faqila la, akajibiwa mtume Mwenyezi Mungu, yashtaki ainaihi, Ali anaumwa na macho, macho yameziba, yamejaa matongotongo, hawezi kufunguka, na mwana macho Saidina Ali hawezi kuja, macho yamefumba. Kala mtume akasema, faarsilu ilayya, jamani mleteni, mleteni hapa, kamchukueni, mleteni hapa, Ali anaumwa, yuko nyumbani. Fautiya bihi, Saidina Ali akaenda kuchukuliwa, akashikwa mkono, anapelekwa kwa mtume. Angalia, wako watu wazima wenye kila kitu, lakini mtume Mwenyezi Mungu anachogwa mtu aliyekuwa mgonjwa, hata kuona haoni. Mtume Mwenyezi Mungu fabasaka, akatema mate katika mkono wake, akamfuta uso wake, akasoma anachokijua mwenyewe. Tahamaki Saidina Ali akawa anaona macho yake mazima kabisa kuliko alivyokuwa kabla, kanaona kila kitu, anashangaa imekuwaje, watoto wako hapa. Akaambiwa naam, mtume akatangaza jana kitu kadha kadha, kama ulivyojua hapo. Mtume Mwenyezi Mungu akampa bendera ile, akaenda akapigana na akashinda vita vile vya Khaibar kwa mkono wake. Hayo ndiyo baadhi tu ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu huwapa watu ambao anawapenda. Ndani ya Qur'an, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametueleza mara 7 aina ya watu anaowapenda. Khutba yetu ya leo ni kutaja watu 7 ambao ndani ya Qur'an wametajwa kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda, na watu wawili ambao Mtume katika hadithi sahihi kwamba anawapenda Mwenyezi Mungu. Maana ni kwamba khutba ya leo yataja watu wa aina 9 ambao Mwenyezi Mungu anawapenda ndani ya Qur'ani na wawili katika Sunna. Hapa hakuna kitu hadithi dhaifu wala nini, tunataja Qur'ani yenyewe na tutanukuu aya moja baada ya moja, ili kila mmoja wetu akiondoka akaangalia aya fulani, huenda Mwenyezi Mungu akajalia yule atakayesikia akaona kwamba ala, kumbe ukifanya jambo fulani Mungu atakupenda, na yake jambo lile akalifanya, Mwenyezi Mungu akajalia katika hao watu 7 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Mtu wa kwanza almuhsinuna, watu ambao wana sifa ya ihsan, watu ambao wana sifa ya ihsan, watu ambao wana sifa ya kutoa. Pakiambiwa jamani, kuna jinsi kadha hapa, kuna masala kadha hapa, kuna watu hawarudi nyuma kwa kile walichokuwa nacho, hao Mungu anawapenda. Wapi hayo? Aya ya 195 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu fi sabilillah, toweni katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiangamize kwa ubakhili, wa ahsinu, na mfanye hisani, inna Allaha yuhibbul muhsinina, Mwenyezi Mungu yuwapenda watu wenye sifa ya ihsani. Uwe na sifa ya kutoa, hii ya kwanza kabisa. Ukiwa na sifa hii, Mungu anasema anakupenda. Tutakwenda haraka haraka ili tupate kuwamaliza wote. Mtu wa pili, ndugu zangu, katika watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, mbali ya wenye sifa ya kutoatoa, mtu wa pili ni yule ambaye imekuja katika sura Al-Baqara vile vile aya 222. 222. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu yuwapenda watu ambao wana tabia ya kutubutubu hivi, kila baada ya muda astaghfirullah, astaghfirullah, naona kama nimekosea. Kila baada ya muda anafanya hivi, alafu namna kujisafisha, kwa sababu wanajijua kwamba wao ni wenye kukosa. Mimi ni mkosaji, wewe ni mkosaji, na wewe ni mkosaji. Dawa ya kukosa ni tauba. Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nawapenda wenye kuleta toba. Yaani Uislamu umekuwa dini nyepesi kama kunywa maji meupe.
Yaani wewe ufanye makosa alafu ulete toba, Mungu anakupenda. Ingekuwa dunia hapo unaambiwa tunafungwa moja kwa moja, tena kipengine kifungo cha maisha, hutoki tena jela kwa sababu umefanya makosa makubwa. Kwa Mungu hapana. Mungu anasema kwamba nimekuumbeni na kujueni mimi, mkafanya makosa, mkifanya makosa, mkileta toba, mimi ninakupenda. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu tawwabina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kuleta toba. Uwe na tabia ya kuleta toba kila mara, mdomo wako usikauke na neno astaghfirullah wa atubu ilaihi. Haya maneno mdomoni mwako yasikauke, lakini uyaseme kwa maneno na uyafanyie vitendo. Isiwe yule ambaye kwamba kashika tasbih kaka barzani analeta tasbih astaghfirullah astaghfirullah, na huko anaangalia barabarani wanapita wanawake na watazama mwanamke anapita astaghfirullah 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 astaghfirullah. Sasa unafanya nini? Tasbihi kubwa mkononi, lakini mwanamke mbele anapita kavaa suruali kavaa nguo ya utupu, anamwangalia mpaka mwisho, na huko astaghfirullah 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 astaghfirullah, anafanya hivi, anaangalia mwanamke anapita mbele na huko astaghfirullah. Sasa ndugu yangu, huu unafanya Mwenyezi Mungu maskhara. Mungu hapendi maskhara. Ulete toba kweli kweli. Hasa ukileta toba ya kweli, Mwenyezi Mungu anabadilisha yale maasi yako uliyofanya yanakuwa mema. Kama mtu alikwenda kazini alafu akaja akajuta kweli kweli, sasa ile zinaa inabadilisha kuwa ni thawabu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Furqan, illa man taba, isipokuwa waliotubu, wa amana, wakaamini, wa amila amalan saliha, faulaika yatubu Allahu faulaika yubadilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Hii ni mtu wa namna ya pili. Namna ya tatu, ndugu zangu, katika watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda ni watu wenye sifa ya ucha Mungu, al-atqiya, sifa ya ucha Mungu. Na ucha Mungu watu wanaweza kudhani jambo moja kubwa, si kubwa ndugu yangu. Ucha Mungu ni kuwa unamwogopa Mungu na kila siku unatafuta sababu ya Mungu kukupenda. Leo umetoa hichi, umemtazama yatima, umemtazama mjane, umetoa sadaka hii, umesoma Qur'ani. Kila siku unatafuta sababu ya kujikurubisha kwa Mungu na unatafuta sababu ya kujikinga na adhabu zake. Huo ndio ucha Mungu. Ucha Mungu maanake ni kuogopa. Kucha ni kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Ukafanya jambo lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu amelisema kwamba hili ukilifanya sitokuadhibu, huo ndio ucha Mungu wenyewe. Na zimekuja definition nyingi kuhusu ucha Mungu na maneno mengi yamekuja, kama alivyosema Allah, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla mashriq wal maghribi, kule kuswali tu haujakuwa umema wema bado kwa Mwenyezi Mungu. Walakin albirra, lakini wema kwa kweli, man amana billahi, kwa Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir wal malaika wal kitabu wan nabiyyin, kisha wa ata al mala ala hubbihi, akawa mtu anatoa mali na huku anapenda kutoa mali. Dhawil qurba, anawapa jamaa zake, wal yatama, anawapa mayatima, wal masakin, anawapa maskini, wabna sabili wasailin wa fi riqabi wa aqama sala. Yote nakuja baada ya nini? Baada ya kuwa mtu na tabia ya kumcha Mwenyezi Mungu na kutoa. Mwisho akasema ulaika humul muttaquna, hao ndio wacha Mungu. Na Saidina Ali alitoa definition nyepesi ya ucha Mungu, akasema hiya alkhawfu min aljalil. Ukisikia ucha Mungu maana yake nini? Kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wal amalu bitanzil, na kufanya amali zako kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoteremshwa. Wal qana'atu bil qalil, na kuridhika kile Mungu alichokupa hata kama ni kidogo, ridhika nacho. Wal isti'dadu liyawm ar-rahil, na vile vile kuishi hali ya kuwa unajitayarisha saa yote naweza nikafariki mimi, saa yote, ili ulijua katika ujue kwamba dakika yote ndio kufariki. Tunaweza kuswali pamoja sasa hivi Ijumaa hapa, la asili mkaja kutangaziwa fulani kafariki, unashangaa, lakini tulikuwa naye. Ndio mlikuwa naye, ndio kushakufa, kama ambavyo umetokea juzi. Huyu mtu wa tatu ndugu zangu. Mtu wa nne, almutawakkiluna, ambao Mwenyezi Mungu anawapenda hao. Almutawakkilun, watu wenye tabia ya kumtegemea Mungu katika mambo yao yote. Mwenyezi Mungu anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo, nataka kufanya jambo fulani, basi jambo lile liegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanaegemea kwake. Ali Imran 159. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea yeye. Wengi tunategemea Baba zetu, rafiki zetu, vyama vyetu, klabu zetu, serikali, sijui kitu gani ndio umeegemea kwa mimi sina wote bana, kiongozi fulani fulani ndio nguzo yangu, nani yule mjomba wangu, askari fulani, mimi tuko pamoja. Ndugu yangu, huyo fulani iko siku atakufa. Mtegemee yule ambaye kwamba hatokufa daiman abadan, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Huyu mtu wa nne. Mtu wa tano ndugu zangu ni almuhsinun, kama yule ambaye alikuwa watatu, lakini huyu Mwenyezi Mungu anamsifu, anasema fabima naqdihim mithaqahum, katika aya ya 113 Al-Maida anasema fabima naqdihim mithaqahum la'annahum, wa Mayahudi kwa sababu ya kuwa hawana miadi na kuvunja ahadi Allah akawalani. Waja'alna qulubahum qasiya, akawafanya kuwa na nyoyo ngumu. Yuarifuna alkalim an maw'adhihi, wanabadilisha maana za maneno kutia watakayo wao. Wanasu hadhan mimma dhukiru bih, na wakasahau sehemu kubwa ambayo mambo Mwenyezi Mungu aliwakumbusha katika kitabu chake. Kisha wala tazal tattala kha'inatin minhum illa qalla minhum fa'fu anhum, fa'fu anhum, wasamehe. Agizo limekuja hapa, fa'fu anhum. Mu'min uwe na tabia ya kusamehe, fa'fu anhum. Madhali duniani unaishi, utakerwa, utaudhiwa, utasukumwa, utasengenywa, pengine utaibiwa, utadhulumiwa. Kuwa na tabia ya kusamehe, Mungu atakupenda. Ndio maana aya hii, inna Allaha yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kwamba wenye tabia ya ihsan, ya kusamehe. Ndio maana akasema kwamba fa'fu anhum wasfah anhum, wasfah, fa'fu anhum wasfah, samehe na sahau. Kwa lugha sasa, potezea, fanya kama hajakuudhi vile. Vipi Sheikh, habari sasa, mpaka mwenyewe anashangaa, huyu jamaa nimemfanya kitu fulani fulani hata haja mind. Ndio huyu anamtazama Mungu, hakuangalii wewe. Wewe unamwangalia Mungu bana. Huyu ana mtazamo wa mbali, haangalii chini ya pua, anaangalia kule mbele kwamba iko siku mimi nitakufa na wewe utakufa. Anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtu wa aina ya tano ndugu zangu. Aina sita ni watu ambao wanaitwa al-muqsituna. Al-muqsituna. Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Maida 42, wa in hakamta fahkum bainahum bilqisti. Muhammad, ukiwahukumia watu wahukumie kwa uadilifu. Kuwa muadilifu ndugu yangu, usiwe na tabia kupendelea, hili litakuzamisha. Uwe muadilifu, utamnufaisha yule unamhukumu na utajinufaisha wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu. Ngumu hii, watu wanapenda watu ndugu zao, wanapenda marafiki zao, wanapenda watu wa klabu zao, wanapenda watu wa magurupu yao, wanapenda watu wa makabila yao, wanapenda. Hapana ndugu yangu, angalia mbali. Haya yote ukifumba jicho tu, Mwenyezi Mungu anasema yanakatika, inabakia wema wako. Ukifanya lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa uadilifu, naam, Mwenyezi Mungu atakupenda na hapo utafanikiwa duniani na akhera. Huyu ni mtu wa sita. Na mtu wa saba ambaye ni mtu wa mwisho katika Qur'ani, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Suratu As-Saff aya 4. Suratu As-Saff aya 4. Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wapo katika safu moja katika jihadi. Na jihadi sio lazima akamate mtu upanga na kwenda vitani. Hapana, hata jambo la kheri mkalisimamia. Hapana, jambo hili, msikiti huu lazima ujengwe, nyumba ya yatima ile isimame, watu wakawa na nia moja pamoja, jihadi ile. Madrasa hii tunataka isimame, watoto wasome, watu wapate juzuu, wapate, ile ni jihadi. Au haya yanayoendelea hapa kwamba hospitali ile kuna watu wanatoka mikoani, mtu namkuta pahala tumbo limepasuliwa pawazi, kapitishwa mipira imekonda imekonda imekonda, hamjui jamaa yote, mkasimama kidete kwamba Mungu sisi tuko pamoja kuwasaidia hao. Ile kuwa pamoja ndo safu yenyewe hiyo. Mungu anakupenda. As-Safi, rudia Suratu Safi aya 4, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kama wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, saffan, wameshikamana hivi safu moja, kaannahum bunyanun marsus, kama jengo lililokuwa barabara hivi. Inshallah hawa saba Tumewataja katika hutuba ya kwanza, tutamaliza wawili katika hutuba ya pili ili kutimiza 9 wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Ayuha ikhwa, Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli mutlun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdah, الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي وآله وسلم، وبعد، فأوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu Waislamu, tumezama katika Qur'ani kuangalia Mwenyezi Mungu ametuagiza nini juu ya mapenzi yake. Ulama wametutolea Mwenyezi Mungu anawapenda watu wa namna saba. Tumewataja ili kila mmoja katika sisi aangalie wapi atapenya. Mimi wepesi wangu kusamehe, basi naingia katika kundi hili. Mimi wepesi wangu kusimama usiku na kufanya kitu kadha, naingia humu. Mimi wepesi wangu kushikamana na wenzangu katika kusaidia mambo ya kheri, naingia hapa. Mimi wepesi wangu kufanya uadilifu, nasimamia watu, lazima kuadilifu, hata kama ndugu zangu, simama hapo. Mwenyezi Mungu kasema makundi saba. Ukiyajua haya ukafanyia kazi, basi pengine ukashika mawili angalau mmoja ukapata, Mwenyezi Mungu akakupenda ukiwa miongoni mwa minal faizin. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa Mungu hakukupenda hatakusamehe dhambi zako, na kama hujasamehewa pepo utaisikia sauti tu, hata siku moja utaiona. Mtu wa nane, ndugu zangu, katika hadithi imekuja katika hadithi ya Imam Muslim 2593, Imam Bukhari 469, vile vile katika Musnad Imam Ahmad, na vile vile katika Sunan Abu Daud na Sunan Tirmidhi. Nataja haya makusudi watu wajue kwamba hii ni hadithi sahihi, haina shaka ndani yake. Wapo watu gani? Mtu wa nane, ashabu rifqi, watu wapole, hana vishindo, anafanya wajibu wake, anaondoka zake. Hicho ndicho kinachotakiwa. Mtume anasema katika hadithi ya Mama Aisha kwamba alimwambia siku moja, ya Aisha, ewe Aisha, inna Allaha rafiqun, Mwenyezi Mungu mpole, yuhibbu rifqa, anapenda upole, wa yu'ti ala rifqi, na anatoa kwa mtu ambaye ni mpole, ma la yu'ti ala al-unfi, kwa yule mtu mambo ambayo kwamba anampa mpole, hata siku moja hampi mtu mwenye vishindo. Wa ma la yu'ti ala ma siwahu, na hampi yote mwingine isipokuwa huyo. Nini maana yake? Unaweza kuswali watu wawili wakaswali, au wakafanya jambo moja la kheri watu wawili sawa sawa kila kitu, pengine mmoja akaingiza milioni 1 na mwingine milioni 1, lakini yule ambaye kwamba anafanyia watu muamala kwa upole, Mtume anasema Mwenyezi Mungu huyu anampenda, kwa hivyo atampa zaidi kuliko mwingine. Ndio maana yake. Na yule mwingine kafanya, lakini kwa sababu ana vishindo na kushughulisha watu na kusumbua watu, si kama Mungu atamdhulumu. Mungu hamdhulumu, atampa, lakini sivyo vile atampa yule ambaye anafanya watu nini kwa upole, arifqi. Kadhalika akasema Mtume katika hadithi nyingine, anasema Mama Aisha kwamba Mtume alikuwa akiomba katika nyumba yangu, yaqulu fi baiti hadha, katika nyumba yangu hii Mtume alikuwa akisema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, man walla man amra ummati min amri ummati, yoyote katika umati wangu utakayempa uongozi, labda imam, labda mwadhini, labda mtunza fedha, labda sijui kanaongoza watu labda katika chama fulani, katika umma wangu ukampa uongozi. Mtume anasema hii ni dua anaomba Mtume. Mtu yule baada ya kupewa uongozi ule, fashafaka alaihim, akawafanyia watu upole. Jamani nyie msione hivi, hapa kuna mambo kadha kadha kadha, tunakwenda vizuri alhamdulillah, kuna hili hili, anakueleza kitu kwa vizuri unalifahamu, sio anakuja anakutolea ukali utafikiria ndio alokuumba, kwa sababu eti kwa sababu yeye kakaa juu yako. La, huo sio ustaarabu. Mtume anasema Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba utampa uongozi katika umma wangu kisha akafanya watu akaongoza kwa upole, basi Mwenyezi Mungu nakuomba farafiq bihim, Mwenyezi Mungu naye vile vile mfanyie upole. Farfaq bihim au farfaq bihim, Mwenyezi Mungu, yani ni kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu ambaye kwamba atapewa uongozi kisha akaongoza watu kwa kuwaelewesha na kwa kufanya vile ambavyo inatakiwa, lakini kwa njia ya upole, sio ya amri na kuumizana, huyu Mtume Mwenyezi Mungu anasema anampenda na anamwombea dua. Ni mtu wa nane. Mtu wa tisa na mtu wa mwisho katika hotuba hii, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anapenda. Hadithi rawahu al-Baihaqi. Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya amali afanye kwa ucha Mungu, aifanye inavyotakiwa, usiondoshe ndoshe njiani. Na hili tatizo kubwa tunalo sisi, kwamba mtu akipewa kazi, kwa sababu keshapewa kazi ile, kwa hivyo anakuwa yeye hodari sana, mjuba sana, anaondoa njiani tu, anafanya atakavyo, kwa sababu ile kazi pengine kaajiriwa pale, ana cheo fulani. Mtume anasema hapana, Mwenyezi Mungu anataka jambo lile mtu alifanya kwa itqan, alifanya vile itakiwapo, Mungu atampenda akifanya hivyo. Sote sie tuna kazi, kila unalolifanya mtazame Mungu kwamba anapenda ulifanye itakiwavyo, usiondoe ndo njiani. Wengi tunakosea, na hasa watu wa serikalini, sema si mali ya umma tu hiyo bana, twende twende tu bana, utajua na wenyewe. Ndugu yangu, hawajuani wenyewe, utajua na wewe na Mungu wako, hakuna mwenyewe. Utajua na wewe na Mungu wako. Watu wengi wanadhania kwamba mali ya umma ni mali ambayo haina mwenyewe, na hii tutakuja kuzungumza siku moja. Tutakuja kutoa khutba kuzungumza uharamu wa kula mali ya umma. Waislamu wengi wanadhani kwamba ile mali ni ya kuchukua tu, wewe upata mpango, wewe chukua tu, wewe beba tu, ila hamna neno ya kwani yangu bana. Hakuna mali isiyokuwa na mwenyewe. Tena ya umma ndo mbaya zaidi, kwa sababu mali ya umma ya watu wote mbaya zaidi. Nimalize ndugu zangu kwa kutaja faida moja katika faida za kupenda na Mwenyezi Mungu. Moja tu, ziko nyingi sana, lakini tutaje moja tu. Ni kwamba Mtume anasema katika hadithi ya Imam Bukhari na hadithi ya Imam Muslim na hadithi ya Imam Ahmad bin Hanbali, katika Sunan Tirmidhi, katika Sunan Ibn Majah, hadithi imekuja. Mtume anasema inna Allaha idha ahabba abdan daa Jibrila, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anamwita malaika Jibril, Jibril njoo. Anamwambia inni uhibbu fulanan, Jibril, mimi fulani nampenda, fa ahibbuhu, na wewe mpende. Amri ya Mungu, anaambiwa Jibril, mpende fulani. Jibril mtu kama yule anampenda. Akisha kumpenda, thumma yunadi fi sama, Jibril ananadia mbinguni. Na mbinguni kuna malaika, Mtume akasema hakuna hata nafasi ya unyayo wa kuweka, malaika wamejaa kila pahala mpaka mbingu inapiga kelele. Mtume anasema attati sama, mbingu inatikisika inapiga kelele kwa sababu ya wingi wa malaika. Wanaambiwa mpendeni fulani. Jibril anawaamrisha malaika wenzie wampende mtu fulani. Thumma, kisha anasema Mtume, yudha lahu alqabul, Mwenyezi Mungu anamtilia kabuli mtu kama yule. Unamkuta mtu anafanya amali ndogo lakini baraka nyingi. Pengine ana elimu ndogo lakini elimu anafanyia kazi baraka nyingi. Anafanya kitu kidogo na kitu lakini baraka nyingi. Anamtazama mama yake kwa jambo dogo, mama anampenda. Anaswali usiku dakika 2, Mungu anamwafikisha. Yani anakuwa mtu kama yule ana baraka nyingi. Kumbe siri nini? Siri ni kwamba Mwenyezi Mungu kamwambia Jibril, mimi nampenda. Jibril kawaambia malaika, mpendeni mtu kama huyu. Malaika wakampenda mtu kama yule, wanamwombea dua, Mwenyezi Mungu anamtilia kabul katika kila analolifanya. Huyu mwingine kila analolifanya hali, mimi sijui nina kisirani, mimi nina nuksi, kwani kila anafanya hali bana.
Nimefanya hivi sijafanikiwa, nimefanya biashara hii haiendi, nimefanya hivi sijui, mpaka mke nimemwacha, watoto vipi, kwa matatizo mengi bana. Tafuta mapenzi ya Mungu utapendwa. Kinyume chake Mwenyezi Mungu akimchukia mtu, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja katika hutuba nyingine tukipata fursa tutazungumza watu wengine 9 ambao Mwenyezi Mungu anawachukia. Mukabala. Leo tumesema 9 anaowapenda, katika hutuba nyingine Mungu akitupa hai na fursa, tupata fursa, tutazungumza watu 9 ambao Mungu anawachukia, ili kila mmoja wetu ajiepushe nao, Mwenyezi Mungu asijalie katika hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akimchukia mtu anamwambia Jibril, fulani mimi namchukia. Mtu kama yule, Jibril anawaambia malaika wa mbinguni, fulani anachukiwa na Mungu, mchukieni, wanamchukia. Kisha baada ya pale Mwenyezi Mungu anaondoa kabuli kwa mtu kama yule. Ndio unaona dhiki, kila analofanya haliwi. Fanya biashara, kila analofanya haliwi, anaharibikiwa tu. Anatafuta tatizo nini? Labda hivi, labda hivi. Ndugu yangu, tatizo ni kwamba huna mapenzi ya Mungu, Mungu kaondoa kabuli kwako. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbih bi kursi wa thalatha bikum wa qala fi adh-dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wallahu ma'na sahabati rasulika al-mukhtar خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر عمر عثمان وعلي. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وعن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.